Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kutuazima macho na masikio yako tunapoendelea na mjadala wetu kwenye sehemu yetu ya swala nyeti hii leo, tukiangazia mkutano utakaofanyika katika kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi, ukiwa ni mkutano wa pili kuhusu BBI. Wewe binafsi unadhani mkutano huu au mikutano hii inayofanyika katika kaunti itaweza kutimiza jukumu lake kuu la kuwaunganisha Wakenya? Je, unadhani mikutano ya BBI nchini itafikia lengo lake kuu la kuwaunganisha Wakenya? Endelea kututumia kauli zako, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukizisoma tukiwa na wageni hapa studioni. Kando yangu tuko naye Kevin Osido ambaye ni mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana kwa nasi hii leo, na habari ya mwaka mpya iko sawa?
Nashukuru Maulana.
Aya, tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana wakili kwa kuwa nasi. Nafurahi kukuona mwaka mpya.
Asante, kama kawaida ni shani kuwa nanyi na nakushukuru kwa mwaliko. Salamu na heri za mwaka mpya.
Labda nianze kwako kwa sababu kule ni nyumbani.
Naam, naam,
Umeona makala ambayo yameandaliwa na Willy Lusige kwa kina hata zaidi kuhusu mkutano uliopangiwa kufanyika siku ya Jumamosi.
naam, naam.
Tathmini yako ni ipi? Ni nini ambacho tunastahili kujifunza kama Wakenya kutokana na semi ambazo zimetolewa na wanasiasa?
Asante binti Kananu. Mimi leo hii ambalo lanikera na labda tukirudi nyuma kidogo, siku moja mbili nadhani tumeona mtetemeko katika chama cha Jubilee ambapo Mheshimiwa Kiunjuri ameachishwa kazi. Na wengi tumejiuliza kaachishwa kazi kwa nini leo? Na mimi maoni yangu tangia mwanzo tukiwa hapa nimeeleza watazamaji wetu kwamba ambayo tunaona sasa ni mtetemeko unaotokana na handshake ya Machi 9. Tuliposema kwamba handshake imezaa BBI, lakini kuna shida, maana hakukuwa na kujumuishwa wadau wengine katika utaratibu huo. Wako wapi watu na viongozi wa makanisa? Wako wapi viongozi wa civil society? Ndiyo tuliambiwa kwamba Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Uhuru walikuja pamoja kwa sababu ndio walikuwa wenye walio nafasi za juu. Lakini sasa wakishaandana kusema kwamba wanataka kutengeneza daraja za muungano, wako wapi viongozi wengine? Wako wapi Kalonzo Musyoka? Wako wapi Wetangula, Mudavadi, hata Kalembe Ndile wako wapi kwenye meza ya mazungumzo? Maana huwezi kusema kwamba unaunda daraja la kuunganisha taifa huku wabomoa yale madaraja yaliyoko kwa sasa. Kakamega ambayo yanatukia si mazuri. Mheshimiwa Atwoli akizungumza amenikumbusha marehemu Dickson Kihika Kimani, marehemu Kariuki Chotara, enzi za Baba Moi. Walikuwa na Wilson Leitich, wale ambao walikuwa wanasema mtu akiinua kidole akisema Ford wakati hivyo vidole. Ndio uzungumzi ambao nimeuona hapa, kwa sababu mkutano tumeambiwa ni mkutano wa kuelimisha wananchi kuhusu BBI. Mwaka 2010 wakati katiba hii mpya ilikuwa yazunguka taifa kuwaelimisha raia, jambo la kwanza lazima nakala za kutosha zitolewe zipatiwe wananchi na zisiuzwe, maana mwananchi wa kawaida hatoweza kuchukua 1000, mama yule anauza mboga anunue nakala. Nakala za BBI ambazo zapelekwa Kakamega ziko wapi? Utamwelimishaje mtu kuhusu BBI ambaye ripoti yake bado haijatoka? Maana rais kaongeza muda wa BBI. Sasa hivi tupo na awamu ya pili ya BBI. Na ukiangalia yale malengo aliyoweka rais katika Kenya Gazette, katika lugha ya Kimombo Terms of Reference, wameambiwa kwamba waweze kuwa ni wenye kutoa miswada hususan ambayo itakuwa ni yenye kubadilisha watakavyotaka. Leo hii Mheshimiwa Atwoli, Mheshimiwa Malala na wengine wanasema kwamba wapende wasipende watu waje Kakamega, lakini wanaelimishwa nini? Lakini Mheshimiwa Atwoli ashafichua siri, amesema kwamba mkutano wa Kakamega mirengo ni miwili, BBI si mazungumzo akiwa tana, ni mrengo na Tangatanga. Yeyote ambaye ana msimamo mbadala, kwa mfano Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na kadhalika, hao sasa wamelumbikizwa katika Tangatanga.
Yuko wapi William Ruto katika mazungumzo ya BBI? Kwa sababu hakuna hasidi ambaye hana haki katika katiba. Iwapo Mheshimiwa Ruto amesema kwamba haoni kama mazungumzo ya BBI ni mema kwa Wakenya wote, mbona wasiwe ni mwenye kumleta karibu wazungumze? Huwezi kuwa unaunganisha taifa kwa kujipiga kifua na wakupuzilia mbali wengine. Seneta anasema kwamba yeye atahakikisha kwamba hakuna mkutano Kakamega. Tofauti gani ya matamshi hayo na matamshi ya Mheshimiwa Matiang'i wakati alipokuwa akiagiza polisi kuwaua na kuwapiga wafuasi wa NASA? Leo hii machungu aliyokuwa nayo Raila yamegeuzwa sasa, machungu yamekuwa ni kwa kina nani? Kwa kina Mudavadi na kadhalika. Kwa hivyo mkuku kwa binadamu huo ni mchungu, lakini kwa nguruwe usio mchungu, sivyo?
Osido, ningependa pia kusikia utafsiri wako kuhusu mkutano huo, kwa sababu yale yaliyojitokeza sasa ni kana kwamba ni lengo la kupimana ubabe, kuona nani maarufu kuliko mwingine. Unapoandaliwa mkutano kama huu, lengo linastahili kuwa ni gani haswa na linatimizwa? Na ni vipi mwananchi atatofautisha yale yaliyofanywa na jopo la BBI kukusanya maoni na yale ambayo yanaendelea sasa? Je, ni kuelimisha mwananchi, ni kumtenganisha mwananchi, au ni kumlazimisha mwananchi kuunga kauli za wanasiasa?
Shukran dadangu Zubeida. Wakumbuka ya kuwa tulipokuwa kwenye tukifunga 2019 mwaka uliopita, haswa katika uzinduzi wa ripoti wa BBI, hao wababe wawili, Mheshimiwa Rais na aliyekuwa Waziri Mkuu, kasema ya kuwa sasa Wakenya wana nafasi kwenda kusoma nakala ya ripoti ya BBI na wanasiasa wakae pembeni, wakae kando, wawape Wakenya nafasi ya kusoma, kuunderstand, na pia ya kuwa kutakuwa na wakati tunapoanza mwaka mpya ambao sasa ni wakati huu, tutakuwa na National Delegates Convention ambapo yale masuala ambayo pengine wananchi walidhania ama walitaka iwekwe katika ripoti ya BBI na haijawekwa, basi wakati utakuwa ni huu. Na pengine ndio sababu Mheshimiwa Rais naye nduguye Raila Odinga wameamua acha tuongeze nafasi kamati ya ile task force ambayo sasa inaitwa steering committee, na zile terms of references ambazo wamepewa ni kuwa mna nafasi sasa kwenda hata kutengeneza zile vikundi ndogo ndogo ama technical working groups ambazo sasa zitatakikana ya kuwa iweze kutranslate hii ripoti including ama wakiongezea pia kuweka kitu ambacho kuna pengine kwa lugha ya technical terms naweza ita implementation matrix ya zile recommendations. Kwa hivyo kwangu nafikiri ya kuwa pengine hawa wanasiasa tayari wanaanza kuiba mwendo, wanakimbia mbele ya kila kitu kwenye BBI. Lakini shida pengine ni kuwa hata wale principals, Mheshimiwa Rais, sababu ni kama siku tatu nne alivyokuwa akipeana statement yake ama address, akifanya changes kwa cabinet, pia naye akaulizwa maswali kuhusu lengo lake ama understanding kwake na kwa nini yeye hajajitokeza kwenye hizi mikutano za BBI, naye akasema moving forward mtaniona mimi pia. Kule Kisii tukamwona Mheshimiwa Rais pia akitangamana na wanasiasa. Kwa hivyo yamaanisha ya kuwa maneno ambayo wao wenyewe wanawaelezea Wakenya hawayatilia maanani, sababu wamesema wanasiasa mkae pembeni, muwapee Wakenya nafasi ya kusoma na kuelewa daftari ama hiyo ripoti ya BBI, alafu baadaye tutakuwa kwenye platform ambapo watu watapewa nafasi ya kusema ni nini haswa mngependelea liwe katika ripoti ambayo haijawekwa. Mwisho, kwa hivyo kwangu naonelea ya kuwa mgongano ama mvurutano ambao tunauona haswa kule Western, in my view is unnecessary, sababu lengo lake BBI ilikuwa ni among the 9 agenda items ilikuwa ni inclusion.
Lakini labda huenda wakajitetea wakasema hii ni mojawapo ya yale yanaitwa kwa kimombo public participation, wanamhusisha mwananchi katika maamuzi ambayo yanatolewa kuhusu ripoti ya BBI. Au wakili, unadhani wanapofanya hivi, amesema wanaenda na kasi sana, lakini wanapoenda na kasi hii ni kwa manufaa ya nani? Na kweli mwananchi anaelimishwa kuhusu ripoti ya BBI au haya yote ni kwa manufaa ya nani?
Binti Kananu, nishasema na narudia, Naliaka, Anyango, Kananu hawana lao katika nchi hii.
Walio na yao ni viongozi, huketi kando wakapanga, vijana mtaani husema wakachora, wakapanga, kisha wakaleta hapa, raia wakawa ni wenye kuwekwa pamoja kama kondoo na kuambiwa hili ndilo zuri. Jumamosi raia ambaye yotembea kwa miguu, yule mama anifunga kitambaa kila siku, atasimama Bukhungu azungumze yake asikizwe? Ni siasa mamangu inayopigwa, na hilo lamfanya Mheshimiwa William Ruto aonekana kwamba anayosema ni ya ukweli. Maana William Ruto amesema kwamba si BBI ya kuunganisha, ni njama ya mabwana hawa kupanga namna ya watakapobadilisha katiba wajipatie viti. Na Mheshimiwa Atwoli amesema kwamba hapo lazima Waluhya waweko, maana hapo ndipo mahala ambapo watagawana nafasi serikalini. Kwa hivyo ambavyo Samoei Arap Ruto anavyolalamika sasa, inaonekana uongo unaanza kujitenga na ukweli unajiri. Turudi kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais Kenyatta wakati alipokuwa akifukuzilia mbali Mheshimiwa Kiunjuri na pia akawa amegeuza cabinet yake. Usemi wa mwana wa Jomo ni mzuri sana. Yeye azungumza kwa kuunganisha. Yeye hajipigi kifua, ni mnyenyekevu na mwenye kuwaomba Wakenya kwamba BBI ichukuliwe katika taswira yake, na taswira ni kwamba hata tusipoelewana tuje pamoja. Amesema kwamba Kenya imezaliwa mara mbili mara tatu, mwaka 62 tulipopata uhuru, nakubaliana naye. Mwaka 92 pale ambapo siasa za vyama vingi zilivyokuja, na 2008 wakati ambapo Kofi Annan marehemu, Mola mweke mahali pema peponi, alipotusaidia tukaja na TJRC Agenda 4. Mamangu, Agenda 4 imetupiliwa mbali. BBI ambayo BBI ilizungumzia mwanzo yote yashazungumziwa, yako katika TJRC, yako katika NC, Waki report, si mageni. Kwa hivyo hawa mabwana watupaka mafuta kwa chupa ya mgongo, kusema kweli, kwa sababu iwapo wana haja na nia kwamba wananchi waunganishwe, jambo la kwanza waita kila mtu. Yule ambaye hasikizani na wewe wamtongoza, wamwambie tunataka hivi. Ikiwa tutakuwa na nafasi ya waziri mkuu ambayo itakuwa na nguvu kuliko ya leo, faida zake ni hizi. Humrudi, humtukani na kumwambia maneno yasiyo ya adabu mbele za watu kwamba kama wewe uko nazo mbili, binadamu huwa na 20. Ni ukosefu wa adabu, na nilivyosema mamangu, Mkenya hana lake.
Aya, shikilia hapo, tunapumzika mtazamaji, tupate vidokezo vya taarifa za saa moja.